Na vivyo namshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma kwa kutuitisha hapa vikao. Mara nyingi hitilafu za hapa na pale huwa zinakwisha kwa kupitia vikao, kwa sababu baada ya kikao patatokea maazimio. Ndani ya yale maazimio sisi sote tutakuwa abide na maazimio hayo na mambo yatakwenda kwa uzuri. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mwanachama na ni mpenzi wa timu ya Yanga. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu, Runa na utapata nafasi ya kuzungumza, niache kwanza nimalizie. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu, Simba alikuwa akicheza na Magereza Prisons. Mimi jamaa zangu pale sokoni nikawaambia, huyu refa atauharibu huu mchezo. Rafu wakicheza wachezaji wa Simba, refa anapotezea. Rafu ile ile wakicheza jamaa wa Prisons, inapigwa filimbi na kadi juu. Jamaa wa Simba pale wakawa wananizomea. Nikamwambia sasa matokeo yake haya sasa, hawa jamaa wa Prisons kwa sababu refa hayupo upande wao, watakuwa na hasira na wachezaji wa Simba wataumizwa. Beki kisiki wa Simba Inonga akaumizwa. Hatuwezi kusifia rafu, ni bahati mbaya na hatupendi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna chama kinachoongoza nchi hii, chama cha CCM. Hadhi yake ni sawa na sisi. Pana masala mbalimbali ambayo yakifanywa na Chama cha Mapinduzi, it's just okay to them. The same if applied to us, especially CUF, linakuwa ni jambo baya. Hatupendi siasa za matusi, siasa za karaha, siasa za kutishiana, siasa za isiyokuwa na ustaarabu. Lakini inaweza ikafanyika katika Chama cha Mapinduzi, piga huyo au kitu gani, matusi, vurugu, jeshi la polisi likapotezea tu, hamna nini. Lakini jambo lile lile likafanywa na Chama cha Wananchi CUF, yaani hatua itakayochukuliwa ni kubwa zaidi. Sasa hii ni hofu yangu mimi na angalizo langu mimi, iwe fair kwa wote, kama kwenda kiustaarabu, bila matusi, bila karaha, basi hili swala liwe kwa wote, iwe CCM, iwe CUF, iwe ACT, sheria ziwe ni zile zile na hatua kali ziwe juu ya vile vile. Hilo jambo. Mimi japokuwa ni katibu wa CUF mkoa, naishi Chang'ombe. Sisi chama tumenunua mlingoti, tumeweka pale bendera nyumbani kwangu kwa nje. Bendera imekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu imeondolewa, ikaibiwa. Sasa viongozi wengi wa kata ya Chang'ombe wametokea CUF kwenda CCM, wanatushika masikio, bwana, hapa hairuhusiwi bendera ya chama chochote kile. Sasa vitu kama hivi kwa kweli vinaumiza. Mimi sijui kazi za mkuu wa mkoa, huwa nazisikiaga tu. Moja kati ya kazi ambayo ninayoisikiaga, ukiniuliza kipengele gani siwezi kukueleza, nasikiaga tu kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, nasikiaga tu, sina uhakika. Lakini hapa nawaona viongozi makamanda wetu, mimi naamini hawa ndio watu wa kufuata sheria. Kwa kweli swala la amani ni swala bora, swala lenye msingi na swala lenye maana zaidi. Hilo ndilo jambo la kwanza linaloanza kabla ya mambo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba unapokaa na watendaji wako wanakusikiliza, wanakutii wewe, hebu waambie hili swala la fairness. Mimi nilikuwa nagombea ubunge hapa Dodoma mjini, ubunge pamoja na udiwani kata ya Majengo. Nikajaza fomu zangu vizuri za kata ya Majengo, nikapeleka na fomu zangu za ubunge ofisi ya jiji pale. Hakuna tofauti ya fomu kati ya ubunge na udiwani, ni ile ile tu. Tofauti hapo imeandikwa ubunge, hapo imeandikwa udiwani. Wale wadhamini wako katika udiwani 10 huku 25, lakini fomu ni ile ile. Nikapita katika udiwani na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye kata yangu ya Majengo. Huku sasa jiji ambapo ni mkoa, nikawekewa pingamizi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Kwamba wewe Yusufu hujaleta picha. Yaani vitu vyote umekamilisha lakini hujaleta picha. Simuoni hapa, ningemuona ningemueleza. Sio kweli. Yaani ni uhuni. Sasa vitu kama vile, of course mimi ni katibu wa chama cha wananchi CUF Dodoma, mimi ni mwenyekiti wa Waislamu wa madhehebu ya Shia mkoa wa Dodoma. Nazo madrasa ambazo ndio nazisimamia mimi, nazisimamia hazipungui 13. Ni jambo ambalo linauma. Ina maana kama si busara, kama si hekima, kama si uvumilivu, ndio yale mambo ambayo wakati mwingine hivi mambo kama haya huyu ni mwehu anayeyafanya, lakini unakuta kuna vitu ambavyo mtu unavyo. Mimi niliahidiwa milioni 40 na pickup 3 katika kampeni yangu ya uchaguzi mkoa jimbo la Dodoma. Mfadhili wangu ananiambia hukupeleka picha kama jinsi ninavyojieleza. Kwa hiyo kwa mkoa nilikuwa naomba sana katika vikao vyako hawa watu of course wawe rational, yani tumizi ya kiakili ili kuleta amani katika jimbo namna hii. Hii mambo madogo madogo haya ya kitoto sio mazuri. Wewe sikumwambia mtu hujaleta picha, tafuta sasa iko wapi hapa? Kata rufaa. Kweli mimi silete picha kweli inaingia akilini hapa. Tafuta hapa. Sasa vitu kama vile ni vitu vidogo. Mimi baada ya kuahidiwa kupewa milioni 40 na pick up 3 katika kampeni, niliingiza mkono, nimetumia pesa yangu milioni 4 na laki mbili. Kwa pakazama kote kote. Kwa kweli vitu vile viliniuma sana. Basi mimi tu naahidi nikiwa kama mtendaji wa CUF mkoa, tutafanya siasa za ustaarabu na tutakuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana, na popote pale palipokuwa pana mikangamo hapa na pale hatuacha kuona. Lakini pia kuna jambo lingine dogo ambalo sijalipenda kwa mkuu wa mkoa, linakera, linaudhi. Siku moja tuliitwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ilikuwa ni masuala ya kilimo, ukumbi wa JK. Nafikiri ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa mkuu wa mkoa kutambulishwa pale. Yaani kwa mara ya kwanza mimi nakutana naye. Akatutambua sisi vyama rafiki, vyama vya upinzani. Kutoka hapo sijasikia tena, hakuna kuitwa kuja kupiga picha. Unasikia tu tunashukuru bwana CCM mkoa, tunashukuru hivi wakati wa kupiga picha. Especially kuna MC wetu mmoja, somebody Mavunde. Sijui hata tuna nini naye. Huwa hatuitwi, hatusemwi. Sasa unasema mimi naitwa tunaenda kufanya nini? Yaani wanaitwa wengine, wanaitwa wengine. Na mzee wangu Mheshimiwa Bagui kule mwisho tupo naye, kuna kipindi huwa tunakonyezana, tumekwenda kule wapi Msalato, wanaitwa wengine, sisi hatuitwi. Sasa hii kazi gani sasa hii? Ukiitwa uheshimike na sisi ni waheshimiwa, basi kama vile tumeitwa, kwa tukifika pale tutambuliwe, kile kitu huwa kinatupa raha na faraja. Lakini mara nyingi unapoitwa alafu utambuliwi, huitwi, hii inakuwaje? Kwa hiyo mheshimiwa mkoa huenda kwa mkoa huenda uliteleza mara mbili mara tatu, naomba hili pia nalo just put it in your consideration. We need to be introduced, please. We are feeling happy when you call in the body. They take the picture as a reference to us. Kwa hiyo tafadhali sana, ili mkuu wa mkoa, ilikuwa ni kero yangu, hata siku moja nikasema nikuandikie barua, nikasema kuna siku tutakutana naye. Maana tunazungumza ya si kwa ubaya, ni katika lengo la kujenga. Hii ni nchi yetu sote, maendeleo ni kwa ajili yetu sote na vitu kama hivi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub.
Urahisi wa maisha.